Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Mmoja kati ya wachache sana wabunifu vijana waishio makambini, kwa umri mdogo sana, 21 miaka kuelekea, amekwisha kufungua social media mpya inayofanya kazi kama Facebook ya Mark Zuckerberg na Twitter ya Elon Musk, inaitwa VOVOTA. Dula, mambo vipi?
Mambo fresh.
Yes, tuanze hapo hapo kwenye VOVOTA yenyewe. VOVOTA ni neno la lugha gani na ina maana gani?
Ya VOVOTA ni neno la Kirundi ambayo inamaanisha enjoy, furahi.
Yes. Dula, ulipateje idea ya kuweza kufungua kitu kikubwa kama na hicho?
Yes, idea nilipata wakati nilipokuwa darasa la 4 sekondari, ya baada ya kutengana na marafiki wakaenda nchi za nje Canada. Kwa hiyo kuna rafiki yangu ambayo alienda Canada, nilikuwa sina mawasiliano naye kwenye social media zingine.
Okay.
Kwa hiyo nikawa na wazo ya kutafuta mtu kupitia picha yake.
Okay.
Nikawa na submit kwenye social media kama Facebook, Twitter, lakini maoni yangu sijui kama waliyasoma, sijui kama iliwafikia.
Okay.
Nikaona kwa nini nisitengeneze social media yangu ambayo nitakuwa na implement future mpya ambazo nataka. Ndo nikapata hilo wazo la kuanzisha mtandao wa VOVOTA.
Yes, Bwana Dula, hongera sana. Hongera sana kwa kuweza kufungua new platform VOVOTA hiyo tunaita. Na wazo hilo uliweza kulipata ilikuwa ni mwaka gani?
Ilikuwa 2018.
Yes, Dula, ni changamoto zipi ambazo ulikumbana nazo katika kufungua VOVOTA?
Ya changamoto ni nyingi sana, lakini kubwa kubwa ya kwanza ni changamoto ya kielimu.
Okay.
Ya ukizingatia shuleni hatufundishwi masuala ya programming.
Yes.
Yes, tulipewa tu introduction kwa mambo ya programming, tunafundishwa lakini hatujawahi kushika kompyuta.
Okay.
Kwa hiyo kupata elimu ya kutosha ili kufungua hii ilikuwa kitu ambacho ni kigumu sana. Na kingine ni vifaa, kuna masuala ya umeme, hakuna umeme hapa kambini, unaona, ndo changamoto kubwa ambazo naziona nilipokutana nazo.
Okay. Na una ufadhili wowote au bado ndo unapambana kivyako vyako?
Ya kwa sasa hivi tangu nilipo launch nilianzisha mpango wa shareholders.
Okay.
Yes, na kwa bei ya chini kabisa mtu akiwa na $50, $100, $200 anakuja kuinvest.
Yes.
Kwa hiyo nilipata baadhi ambao washa invest kidogo.
Okay.
Ndio.
Na akatokea leo Mark Zuckerberg, mmiliki wa platform ya Facebook na Instagram pamoja na WhatsApp, akitoa kiasi cha dola milioni 200 akitaka kununua VOVOTA, unaweza ukareact namna gani?
Yeah. Ya, cha kwanza naweza nikafurahi, lakini siwezi nikakubali moja kwa moja kwa sababu kitu ambacho kimesababisha nifungue social media ni kwa ajili ya kuconnect watu na kuleta mabadiliko katika swala la mawasiliano.
Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kuna vitu vingi ambavyo Facebook, Twitter hawako interested navyo.
Okay.
Unaona, kwa hiyo ndo nahitaji nileta mabadiliko niweze kuingiza katika sekta ya teknolojia. Kwa hiyo nina ideas nyingi ambazo wakinunua VOVOTA hawatanunua hizo ideas zote.
Karibia programmers wote ambao wanatengeneza mitandao ya kijamii wanaichukulia kama biashara yao. Vipi wewe, kwako ni business au ndo unataka tu kwa connect watu?
Ya cha kwanza ni kuwa connect watu na kuwafanya wa enjoy. Ya pia ni business, nahitaji ni create business ambayo itatoa ajira kwa vijana ambao wanajua masuala ya programming.
Okay.
Ya sababu teknolojia Afrika ukiangalia tuko chini sana, ila tunaweza, lakini hatuna ile access ya kuonyesha teknolojia yetu. Kwa hiyo nahitaji ni create ajira kwa watu. It's business.
Unahisi kwamba kuna urahisi wowote wa kuweza kuajiri vijana wakati ulisema kwamba hujapata ufadhili?
Yes, cha kwanza kinaweza kuamini. Unapoamini ndo kila kitu kinakuja. Kwa hiyo unapopanga business plan unasema ndani ya miaka kadhaa nahitaji niajiri vijana 100 ya au nitafikia vijana 1000 ambao nitawapa ajira. Kwa hiyo ni mipango ambayo unapanga kabla hujapata huo ufadhili.
Unafikiri ndani ya muda gani utakuwa umefikia kwenye step kubwa namna hiyo?
Ya actually ndani ya miaka 5 kuendelea.
Na nadhani kwa sasa VOVOTA inapatikana kwenye njia ya browse. Mtu akiingia kwenye neti pale labda anaitafuta, sijui anafanyaje. Tutegemee kuipata kwa njia ya application labda mwaka gani?
Yes, kwa njia ya application mwezi wa 3 inshallah itakuwa hewani kwa njia za Play Store na App Store, watu wataweza kuidownload na kuiweka kwenye simu zao, ila kwa sasa hivi bado ipo kwa njia ya website, unaipitia kupitia browser like Chrome, Safari, ya kitu kama hicho.
Lakini pia ukitegemea kwamba kuna competitors wengi wa biashara, sijui kuna changamoto zipi ambazo unazipata katika soko, kwa sababu kuna wengi ambao wamekwisha kuteka soko mitandao ya kijamii. Hakuna changamoto zozote unazipata kwenye market competition?
Ya, changamoto ipo, changamoto ipo. Changamoto ya kwanza ni kama unajua makampuni makubwa wanapenda kuplay monopoly, hawataki kuona ma competitors wakija. Kwa hiyo inakuwa hata shida ku advertise. Tulihitaji ku advertise kupitia Facebook lakini inashindikana kulingana na policy zao, hawataki mambo ya competitors kupitia wao. Kwa hiyo competition ni kubwa, lakini tumejiandaa na marketing strategy ambayo itaweza kupenyeza na kufaulu.
Na ni access zipi ambazo mtu anazipata kwenye VOVOTA asizikute kwenye Facebook? Kwa sababu ukituletea social media mpya lazima uweze kufanya vitu vya tofauti, tuone utofauti kidogo na kile ambacho tumekizoea.
Ya, cha kwanza VOVOTA ni rahisi kutumia kuliko mitandao mingine yote. Haiombi utaalamu sana. Kwa mfano kwenye kudownload, unabonyeza kwenye button zile tatu zinazoonekana kwenye video, ukibonyeza tu pale una download moja kwa moja, tena kwa urahisi sana. Na utofauti au ujanja ambao tuko nao, tuko tuna implement kidogo kidogo, ni kwa mfano face search. Hii face search tutaiweka, tutaruhusu watu kutafuta marafiki zao kupitia picha zao. Unaona kama umepoteana na rafiki yako, unaweza kuingiza picha yake ukampata moja kwa moja hata kama umebadilisha jina. Kuna comment kupitia audio, hiyo yote tutaiweka. Kuna kitu kingine ambacho social media zingine zinafanya labda kwa huku kwetu hazijawekeza sana ni online money transfer, kutuma pesa kupitia mtandao. Kwa hiyo sisi tutaruhusu watu kupitia mtandao VOVOTA kutuma pesa. Maana mtu anakuwa na account ya My Pocket on VOVOTA. Kwa hiyo mtu anakutumia pesa unaiweka kwenye pocket yako, na ukitaka kuitumia kwa kitu chochote, kumtumia mtu mwingine, unaweza ukafanya hivyo.
Yes, na ni access zipi ambazo kwa sasa hivi bado zinapatikana? Kwa sababu unasema kwamba kuna access zingine ambazo kwa sasa haziko tayari, kama kuweza kucomment kupitia audio, lakini pia face search, yeah, lakini zile ambazo kwa sasa mtu anaweza kuzifanya, kwa mfano kwenye Facebook tunaweza tuka comment, tuka post, tuka like, tukaweka status kwenye VOVOTA, ni vitu gani sasa hivi vinapatikana?
Ya, kwenye VOVOTA sasa hivi vitu ambavyo vinapatikana ni kupost, mtu anaweza kupost. Baada ya mtu kupost, mtu anaweza kaangalia post yako, akailike, akaicomment na moja kwa moja anaweza kakufollow. As soon as possible messaging inaenda kuwa tayari ya watu kwa watakuwa wanawasiliana kupitia text. Kwa hiyo hizo ndo activities muhimu ambazo tayari zipo kwenye VOVOTA.
Okay, Dula, wewe ni mfanyabiashara, nafikiri wafanyabiashara mnatembea na business plan. Access zote ambazo uliweza kuzitaja unategemea kwamba zinaweza zikakamilika ndani ya miaka mingapi? Hiyo ya kusearch mtu kupitia picha yake, labda kucomment kupitia audio na mambo yote ambayo umeweza kuyasema, money transfer via VOVOTA, yote anaweza akawa amekamilika kwa muda gani labda?
Yes, 2024 tunaweza kuwa tumekamilisha hizo access zote ambazo zitahitajika ambazo nimezitaja hapo 2024.
Yes, lakini pia watu wangetamani kujua wanawezaje kuipata VOVOTA kupitia browse na namna gani ya kuweza kufungua account kwenye VOVOTA.
Yes, okay, kwa kutumia VOVOTA kutumia browser ni rahisi sana, naweza nikakuonyesha hapa. Ya, kama mnavyoona, unaweza kutumia kupitia Chrome, 4NX, Safari, inatokana na browser pendwa yako ambayo unaitumia. Yes, unaandika www vovotanet, inakuletea hapo, unachagua hapa VOVOTA login. Baada ya kulogin, una peji ya kwanza ambayo itakuja ni peji ya login, ambayo hiyo peji inakuonyesha namna ya kulogin. Kwa sababu huna account bado, unakuja kwa hii sehemu ambayo ni ya nyekundu imeandikwa create new account. Yes, unaibonyeza hiyo. Ukibonyeza kwa hiki kitufe itakupeleka sehemu ya kuregister. Na sehemu ya kuregister, sehemu ya kwanza ni username. Mfano amekuonyesha John namna ya kuregister. Lakini pia kuna maelekezo ambayo yanatolewa, japo hatujaweka yawe kwenye lugha zote, bado yapo kwenye Kiingereza, lakini as soon as possible tutaweka yawe kwenye lugha zote ili kila mtu awe anaelewa kulingana na lugha yake. Username cannot contain space and must be different from password. Yes, username yako ni kama jina lako la utani ambalo utakuwa unalitumia kwa kwenye kulogin. Kwa hiyo unaweka hilo jina ambayo inatakiwa isiwe na space, maana isiwe na mwanya katikati, iwe ni jina moja ambayo iwe na herufi kubwa na isifanane na password. Yes. Sehemu ya pili ni sehemu ya first name. Hapo unajaza first name yako. Sehemu ya tatu ni last name, unajaza jina lako la mwisho. Alafu unakuja kwenye email, kama unatumia email, kama unatumia Yahoo Mail, unaingiza hapa email yako.
Na sehemu ambayo ni hatua ya mwisho ni kwenye password. Na password, maelekezo ambayo wanasema hapa, password must be 8 letters with contain at least one capital letters and special character numbers. Kwenye password inapaswa uwe makini sana, kwa sababu password inabidi iwe strong na tunahitaji kuisecure account yako ili mtu yeyote asiweze kuingia kiurahisi rahisi. Kwenye password inabidi uweke password ambayo inaanza na herufi kubwa, ambayo hiyo password yako ina character. Mfano character ni kama alama ya kuuliza, alama ya mshangao, kuna saini ya dola, kuna hashtag, zote ndio characters, na ndani yake uweke namba, na vyote kwa ujumla viwe 8. Ukishaweka hiyo unakuja kwenye verify password, unakuja sehemu ya verify password, unaingiza ile password ile ile ambayo umeingiza, una sign up. Baada ya kusign up, tukupeleke moja kwa moja kwenye homepage, tunakupeleka kwenye login page ili tuhakikishe je, umekariri details ambazo umeingiza wakati wa kuregister. Sehemu ya kwanza ni username. Unaingiza username yako. Mfano ukiwa umeweka username yako kama John, unaiandika ile John, unaandika John. Baadaye kwenye password, mfano password yako kama ni Tanzania, unaandika Tanzania 1 2 3 kisha alama ya kuuliza ile, hiyo ndio password ambayo ipo strong, ndio mfano wake. Ukiingiza hiyo moja kwa moja inakupeleka kwenye homepage. Homepage ndio sehemu ambayo utakuwa unaona kila kitu ambacho kimepostiwa kwenye mtandao wetu wa VOVOTA. Hapa kwenye utaanza kuenjoy funniest videos ambao unaona kuna sehemu ya like, comment, ukibonyeza kwenye like kuna like, unaanza ku comment, unaona ni rahisi sana. Na sehemu nyingine muhimu sana ni kujaza details zako ili watu wakutambue. Hii sehemu ya juu kabisa kwenye navigation bar, sehemu ya pembeni kuna mduara ambao hauna picha, inabidi ubonyeze pale. Ukishabonyeza pale, unakuja hapa kwenye settings. Kwenye settings unakuja kuset account yako. Yes, hapo kwenye account yako inabidi utoe taarifa za ukweli, kwa sababu tunahitaji kukuconnect na watu ambao watakuwa new relation kwako, na wengine watakuwa labda ndugu zako, inabidi wakufahamu wewe ni nani. Kwa hiyo inabidi uweke taarifa za ukweli ambako kuna sehemu ya kuzaliwa, mwaka ambao umezaliwa, sehemu ambao unaishi, nationality yako na description. Hapo unakuja kwenye kazi yako, unafanya kazi gani, unaona, na namba yako ya simu. So unaweka na picha yako hapa mwisho, unakuja unachagua picha ambayo unaweka itakayoonekana kwenye profile yako. Baadaye unakuja save update. Unakisha save, tayari akaunti yako ya VOVOTA imesetiwa vizuri na utaanza kuitumia bila shida yoyote, na mtu akiangalia profile yako atakujua wewe ni nani, unapenda nini. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi sana.
Okay, asante sana yes kwa maelezo yako. Lakini pia kuna uhakika gani wa security, yani account security kwenye VOVOTA, kwa sababu tunaishi kwenye ulimwengu ambao mahackers ni wengi sana. Hivyo uhakika wa usalama ya akaunti ya mtu ni kwa asilimia ngapi labda?
Kwa usalama wa akaunti tuna 90% za usalama wako, lakini as soon as possible inaenda kwa 100% ambao hakuna ambaye atakufuatilia. Kwa sababu sisi ni programmers, tunajua data science, tunatumia Python. Kwa hiyo Python is very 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 powerful. Kwa hiyo tuna secure data zako vizuri, hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuiba, hata kama ni hizo 90, hata paje mtu ambaye amesomea namna gani, kama hujampa access hawezi aka access data zako kiurahisi.
Yes, na Dula, mimi binafsi nakuongelesha sana kwa sababu kufanya kitu kama na hichi ni kitu kikubwa sana ukizingatia mazingira ambayo tunaishia. Lakini pia ningetamani niweze kuambia neno moja vijana wanaotuangalia, kwa sababu kuna vijana ambao wana ndoto za kufanya vitu vikubwa lakini wanakuwa wakikwama, kama ambavyo umeweza kupiga hatua. Huenda kukaa na maneno ya hamasa ambayo unaweza kuambia vijana ambao wanatamani kufanya vitu vikubwa lakini bado wanakosa access, wanakosa wapi waanzie.
Naweza nikamwambia cha kwanza, a wish is not a choice. Yes, sijui naweza nikasemaje kwa Kiswahili. Yes, watu wengi tunaishi kwa wenye kutamani kufanya kitu fulani. Kwa hiyo vijana vile ambavyo wanatamani kuvifanya wavifanye. Kama wewe ni kijana unanisikiliza, cha kwanza yafanya yale malengo yako yaingie kwenye maisha halisi, yasiishie kwenye akili tu. Unaweza ukapanga vizuri, lakini pale bado hujaanza, yaweke kwenye maisha halisia.
Pale ndio utakuwa umeanza, na ukiweka kwenye maisha halisia, never give up, continue, kwa sababu ndio choice umeichagua. Kila kitakachokukuta utavumilia. Kwa hiyo wanashauri vijana mawazo yao wayalete katika reality, katika maisha ambayo halisi tunayoishi. Naam.
Bwana, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya bell notification uwe wa kwanza kupata vitu vyetu tukiweka hewani. Mimi ni Mungu Noti na leo tulikuwa na Mugisha Abdullah, CEO na founder wa VOVOTA Platform. Usisahau pia kuingia kwenye browser yako, andika www.vovota.net uweze kufungua akaunti ya VOVOTA, uweze kuvovota pamoja nasi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.